Kusoma vitabu vinavyohusu neno la Mungu mara kwa mara kunaimarisha roho yako. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuimarisha roho yako. Na pale ambapo utaiimarisha roho yako, utaisababishia roho yako kuwa na uwezo mkubwa na roho yako kuwa na nguvu. Kumbuka kuwa ili mwili wako ujengeke vizuri, ili mwili wako uwe mwepesi, una uhitaji wa kuufanyisha mazoezi. Na pia ili roho yako iwe vizuri, ili roho yako iwe nyepesi, ili roho yako iweze kupambanua mambo kwa haraka na wepesi, una uhitaji mkubwa wa kuendelea kuifanyisha mazoezi. Endelea kujifunza mara kwa mara. Endelea kusoma vitabu vinavyohusu neno la Mungu mara kwa mara. Soma Biblia yako mara kwa mara. Unapokuwa unafanya vitu vya namna hiyo, unasababisha kuimarisha roho yako. Roho yako inapokuwa imeimarika, ama roho yako inapokuwa imekomaa, unasababisha baraka za Mungu kutulia kwenye maisha yako. Kumbuka kuwa Mungu anapenda kuwapa baraka watu ambao wamelezea. Ili watu wakuone wa maana, ni lazima ujitengenezee maana. Narudia tena. Ili watu wakuone wa maana, inakulazimu ujitengenezee maana.